Sema na Mahakama ya Tanzania. Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania katika siku hii ya leo nzuri kabisa ya tarehe 23 ya Jumanne, siku nzuri kabisa ambapo tuko hapa kwa ajili ya kujadili masuala yale ambayo tunayo hapa katika dawati letu hili la Sema na Mahakama Tanzania, ikiwa ni ufafanuzi wa yale mambo ambayo yanaendelea kule mahakamani, mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na masuala ya sheria. Tunaketi hapa kukujuza wewe mtazamaji ambao unatazama ITV, upo nyumbani muda huu ukisubiri kuhesabiwa pale, upo sehemu gani ndugu yangu? Lakini tu nikukaribisha hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka unaweza kutufuatilia vizuri kabisa kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la ITV Tanzania, mubashara tunapatikana huko, lakini pia kupitia ile Facebook akaunti yetu kwa jina hilo hilo la ITV Tanzania. Matangazo haya unayatazama kule pia kupitia Facebook akaunti yetu. Instagram tunapatikana kwa jina la ITV Tanzania. Huko kote unayo nafasi ya kutuwekea maoni yako, nami nitapita moja baada ya jingine kusoma kwa ambacho umetuandikia huko. Mimi ni Abdullah Kurwa, na leo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, mtazamaji, tunajadili kuhusiana na swala zima la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama. Maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama, na tutafahamu vizuri kabisa namna ambavyo maktaba mtandao na huu utoaji nyaraka za kimahakama, nikisema hivyo nini ambavyo inamaanishwa. Lakini hii maktaba mtandao kabla haijakuwepo, kabla haijaja, historia inaonyeshaje basi huko nyuma mambo ambavyo imekuwa, urahisi wa sasa hivi upoje? Tutapita huko kote kabisa kukufahamisha mtazamaji wetu wa ITV, lakini hatutapita wenyewe, tutapita na wewe, kwa maana ya kwamba utapata nafasi ya kuuliza swali hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, pamoja na maoni yako vile vile utayasoma hapa vizuri kabisa. Na katika kulijadili hilo basi niko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho ambaye ni kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani. Mheshimiwa Kifungu Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani, ndio niko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Yeye ndio atatupitisha vizuri kuhusiana hayo yote ambayo nimekwambia leo tunajadili hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Kifungo, karibu sana.
Asante sana Abdalla Kurwa, nashukuru sana, mambo mazuri, sensa imeendelea, tuko vizuri kabisa kabisa.
Mambo yanakwendaje? Mambo mazuri eh? Umehesabiwa? Sawa sawa, bila shaka wote tumehesabiwa na mambo ni mazuri kabisa kwa maendeleo ya taifa letu. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama. Kabla hatujafahamu kuhusiana na swala hili la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama, hem, turudishe nyuma, hali ilikuwaje? Au utaniambia tulianzia moja kwa moja katika maktaba mtandao tu wakati tunaanza masuala haya, ama historia inatuambiaje kuhusiana na masuala haya ya kimahakama na masuala ya maktaba kiujumla? Karibu sana.
Asante sana Abdalla Kurwa. Mimi naitwa Kifungu Mrisho, ni kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania na niko pale Mahakama ya Rufani kwenye maktaba.
Ndio,
Historia ambavyo inaonyesha ni kwamba nyaraka hizi za mahakama ambazo mimi sasa naweza nikaziongelea ni zile ambazo zinatoka baada ya mahakama kutoa maamuzi yake. Kwa mfano kuna baada ya hukumu, zinatoka baada ya mahakama kusikiliza shauri, ule uamuzi unaotoka ndio ambacho mimi naweza nikakielezea.
kwa maana ya baada ya hukumu, ndio
Kwa hiyo naweza nikaeleza kabla ya maktaba mtandao na baada ya kuja kwa maktaba mtandao. Lakini baada ya kusikilizwa kwa shauri, nyaraka ambazo zinatoka ni pamoja na hukumu ambayo tumeitaja, lakini kuna kingine ambacho ni amri ndogo za mahakama, kwa Kiingereza zinaitwa orders, na kingine ni maamuzi madogo, kwa Kiingereza tunaita rulings, na judgment ndio hukumu. Sasa kabla kulikuwa kuna masuala ya typewriter, hakukuwa na watu walikuwa na type kata, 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 unapata tu ile.
watu
Hakukuwa na matumizi mazuri ya kompyuta, internet. Kwa hivyo mwaka 1993 kwa waraka namba 3 wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, 93 kwa waraka namba 3 wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, wakati huo aliona kuna shida ya upatikanaji wa maamuzi kwa tarehe husika au kuwajulisha wadaawa tarehe ya uamuzi fulani unatoka wakati fulani.
93.
Kwa hivyo akatoa waraka huo namba 3 ambao ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1994, akielekeza kwamba kuwe kuna tarehe maalum na wadaawa wajulishwe tarehe ya kutolewa maamuzi na wapatiwe yale maamuzi. Lakini wakati huo walikuwa wanapata hard copy. Lakini baadaye mwaka 2002 kulikuwa kuna mkataba tunaita ni mkataba wa huduma kwa wateja Ule mkataba wa huduma kwa wateja nao ukaja ukawa unasema kabisa kwamba wateja wapate maamuzi yao kwa haraka, kwa sababu upatikanaji wa maamuzi yale ndio ambao unasababisha yule mtu aweze kuendelea na kujua matunda yake ni yapi na haki zake zingine ni zipi. Lakini baadaye na kabla, katiba yetu yenyewe kwenye ibara ya 18 inaelezea kabisa kwamba ibara ya 18B inasema kabisa kwamba upatikanaji wa information kwa mtu yoyote ni haki yake. Na baadaye kwenye miaka ya 2016 ilikuja sheria namba 6 ya mwaka 2016 ambayo ni access to information, ile haki ya kupata taarifa. Sasa ile imeeleza vizuri kabisa, ile ina nani, ina malengo yake, objectives, kwenye kipengele cha 4 kusema kwamba kutakuwa kuna haki ya mtu kupata taarifa katika ofisi yoyote. Kuna ofisi zinaitwa information holders. Hawa watakuwa na zile information, lakini yule ambaye information inamhusu itabidi apate taarifa hiyo. Na kipengele na kifungu namba 5 cha sheria hiyo kimeeleza kabisa kwamba wajibu wa hawa wanaokuwa na taarifa hizo kuwapatia wahusika. Kwa hivyo kuanzia wakati huo hiyo ikawa ni historia. Lakini baadaye mwaka 2018 Mheshimiwa Jaji Mkuu ambaye ndio Professor Ibrahim Juma kwa sasa, yeye alikuja baadaye akaanzisha vitengo. Kwa kuwa kuna kitengo cha management ya mashauri. Kile kitengo cha management ya mashauri kikawa placed, kikawekwa pamoja na kitengo cha maktaba kuhakikisha kwamba taarifa za majuzu ya sheria zinapatikana pamoja na nyaraka hizo za maamuzi, kwa mfano hukumu hizo, amri ndogo na hayo maamuzi madogo vinapatikana, na kwamba viende vikapatikane kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huo hiyo management ya mashauri akiwepo mtendaji mkuu wa mahakama Balozi Hussein Katanga ambaye sasa hivi ni katibu mkuu kiongozi mheshimiwa. Yeye naye ndo alikuwa ni pia ni mmoja ya mabadiliko hayo na kuhakikisha kwamba maamuzi yanapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo baadhi ya watumishi walipelekwa kusoma nje ya nchi na kuona katika nchi hizo wanaweza kuja kuleta mabadiliko gani, na mimi nikiwemo mmoja wao.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukaenda Namibia, tukaenda Nigeria, tukaenda Afrika Kusini, lakini tukaona tuchukue model ya Namibia ambayo ilikuwa ni inapitia katika mtiririko wa mahakama wenyewe. Afrika Kusini wanapitia kwenye University of Cape Town katika kupata nyaraka hizo kimtandao na kuziingiza katika mtandao. Na Nigeria wana namna zao, kwa mfano wanatumia kampuni binafsi, kuna moja inaitwa Law Pavilion. Kwa sisi tukaamua kwenda na system. Kwa hivyo tulivyoamua kwenda na system ile tukaleta hiko kwetu, Mheshimiwa Jaji Mkuu akakibariki, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu na mpaka ambaye tuko naye sasa hivi Profesa Ole Gabriel naye amekibariki, pamoja na Mathias Kabunduguru aliokuja, wote walivibariki, na msajili mkuu tulionaye sasa hivi Mheshimiwa Wilbert Chuma, wote walibariki na uongozi pamoja na waheshimiwa majaji. Kwa hivyo tukaona kwamba kuna utaratibu wa upatikanaji wa hizo nyaraka kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ukaanzishwa mtandao ambao unaitwa Tanzli.
Sawa sawa.
Lakini ule mtandao umewekwa ndani ya tovuti ya mahakama. Hii tovuti inaitwa www.judiciary.go.tz.
Sawa sawa.
Ukiingia pale kuna sehemu imeandikwa online library ambayo ile sasa ndio maktaba mtandao.
Oh.
Kwa hiyo ukiclick pale kuna maktaba mtandao ya ndani, alafu kuna Tanzlia ambayo ndio watumiaji wote.
Sawa sawa.
Sasa ile ukiclick pale kuna maamuzi ambayo sasa utayaona na yamepangwa katika kila mahakama. Mahakama ya rufani, mahakama kuu, maamuzi yako pale. Lakini tulianza na mahakama kuu na mahakama ya rufani, na kwa sasa na Abdalla Kulwa mpaka leo saa 12 kamili nimeangalia katika mtandao kuna maamuzi 26,116 ambayo yameshapandishwa kwenye mtandao ambayo mtu yote anaweza akayapata.
Ambaye ametolewa ameshawekwa kule. Oh. Sawa sawa.
Lakini pia katika maamuzi hayo 20% ni maamuzi ya mahakama ya rufani na 80% ni maamuzi ya mahakama kuu. Na mahakama kuu yetu sisi imegawanyika. Kuna masijala 18 katika mikoa yote hii pamoja na zile divisheni 4, na tuna kituo cha usuluhishi kimoja. Kwa Kwa hivyo maamuzi yote yanapanda kule. Kwa hivyo leo kama wewe ukiwa na kesi unasikilizwa kesi yako labda miezi miwili mitatu au mwaka, ile male maamuzi yakitoka unaweza ukayapata siku hiyo katika mtandao
Sawa sawa.
kabisa.
Sawa sawa, nimependa hiyo kwamba maamuzi yanakuwa yanapatikana kwenye mtandao moja kwa moja. Nikwambie pia mtazamaji wetu wa ITV, inawezekana muda huu ambapo tunajadili hapa kuhusiana na suala zima la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama, pengine unaweza kuwa una maswali yako binafsi ambayo unakuhusu kuhusiana na masuala mazima ya kisheria, labda kuna kesi yako iko mahakamani ya ndugu jamaa na marafiki, basi nikwambie tu sasa hivi unaweza ukachukua simu yako ukapiga simu hii 0752 500 400, 0752 500 400, 0752 500 400. Piga moja kwa moja, watapokea kule leo, si ndivyo? Wapo masaa 24 na wao watakuwa wameshahesabiwa na wao sasa hivi katika kazi wanasubiri tu simu yako kukupa maelekezo ya chochote ambacho unataka kukifahamu kuhusiana na masuala ya sheria, kuhusiana na masuala ya kimahakama na kuhusiana pia na masuala haya ya maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama. Leo ndio mada yetu hii, maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama, na umetupa historia nzuri tu hapa Mheshimiwa Mrisho kuhusiana na historia jinsi ilivyokuwa na mchakato wake na mpaka mlipoupata kule Libya, kama ambavyo Namibia, kumradhi, kama ambavyo umeniambia.
Namibia.
Tunapojadili leo maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama, mtazamaji wetu aelewe nini? Kwa nini haya mambo yamekwenda pamoja?
Haya mambo yamekwenda pamoja kwa sababu kwanza utoaji nyaraka wa kimahakama wa mahakama uko kisheria. Kwa mfano kwenye makosa ya madai, ile sheria ya taratibu za madai katika kifungu namba 28 kinasema kabisa kwamba baada tu ya wadaiwa kusikilizwa shauri lao na labda kupeleka hoja za mwisho, katika tarehe ile ya mwisho wanatakiwa wapate maamuzi yao ndani ya siku 90.
Ndio.
Hiyo ni sheria ya madai. Lakini kuna sheria pia ya jinai, ya taratibu za jinai. Katika kifungu namba 311 kifungu kidogo kimoja, na yenyewe inatoa muda kwamba ni muda wa siku 90 mtu lazima apate nyaraka yake. Lakini pia kanuni za mahakama ya rufani, ambapo tunaangalia kanuni ya 39(1), na yenyewe inasema kwamba pale mahakama ya rufani maamuzi pale ambapo shauri limeshasikilizwa au ile rufaa imesikilizwa na kumalizika, tarehe ile ambayo imemalizika siku 90 mtu yule apate yale maamuzi. Lakini mahakama imekimbia, imekwenda mbali, kwa maana kwamba huwa hazisubiriwi hizo siku 90. Siku ile ile ambapo maamuzi yametoka, kwa mfano mahakama ya rufani kwa sasa hivi ni siku hiyo hiyo inasomwa na kupanda kwenye mtandao. Kwa hivyo kama maamuzi yako yamesomwa na mahakama ya rufani Kigoma, hutasubiri kufuata yale maamuzi yako Dar es Salaam, kwa sababu mahakama ya rufani labda unajua kwamba iko Dar es Salaam. Maamuzi yako utayapata kwenye mtandao. Kwa hivyo zile nyaraka zote, kwa mfano maamuzi yenyewe ya mahakama, zile yale maamuzi madogo ambayo ni ruling pamoja na orders zinapatikana katika mtandao. Kwa hivyo swala zima la upatikanaji wa nyaraka hizi ni la kisheria pamoja na nyaraka za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na mahakama imekwenda mbali kidogo, Bwana Abdalla Kulwa, kwamba upatikanaji wa Tanzania watusikilize kabisa kwamba upatikanaji wa maamuzi au nyaraka za kisheria baada ya kusikilizwa kwa shauri vinapatikana bure. Na waraka namba 1 wa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa mwaka 2018 ulieleza hilo, na huku ukitamka kwamba kuna kanuni ambazo zinakuja ambazo zilikuja mwaka 2018, kanuni za masuala ya malipo mahakamani zinaitwa court fee rules.
Ndio.
Na hii ni zimekuwa gazetted katika nafikiri gazeti namba 247 la mwaka 2018.
Ndio.
Sasa zile zilikuja na zikaondoa kanuni za zamani ambazo zilikuwa za mwaka 2015 na kuja kusema kabisa kwamba nyaraka zile ambazo zinatoka kwenye maamuzi ya mahakama basi watu wapate bure. Kwa hivyo haiziuzwi, ni bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Unakuta hukumu ina peji 100, ina peji 80, unaikuta kwenye mtandao, unaenda nayo, na ni kwa sababu kubwa mbili au tatu. Ya kwanza ni mdawa mwenyewe aondoke akajue matunda yake, hiyo ni moja. Lakini pia waheshimiwa majaji hawa wote na mahakimu, kwa mfano inatoka hukumu mahakama ya rufani, wanaisoma. Kwa hiyo wanatumia Kuleta haki kwa kutumia ile nyaraka, kwa sababu wanaisoma, wanajua ni kitu gani kile ambacho kimetokea pale na wanatakiwa wakizingatie vipi kupitia sheria katika namna nyingine katika mahakama mpaka mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Kwa hivyo upatikanaji wa maamuzi ni wa muhimu sana. Upatikanaji wa maamuzi haraka ni muhimu sana kwa sababu unakwenda direct au moja kwa moja kabisa kwenye haki ya mtu binafsi na familia yake labda na
Sawa sawa. Mheshimiwa Kifungu, bila shaka huu upatikanaji wa haya maamuzi kwa maana zile hukumu zinapatikana kwa njia yapo kwa lugha ya Kiswahili. Yapo kwa lugha ya Kiswahili,
Yapo kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza.
Lakini kuna mengine yanatoka pia kwa Kiswahili.
Mwingine anatoka kwa Kiswahili.
Na pia lakini kama maamuzi yanatoka kwa Kiingereza, kama yameandikwa kwa Kiingereza na wadaawa wapo ambao hawajui Kiingereza, pale pale huwa wanaambiwa Kiswahili kwamba haya maamuzi yenu, haya maamuzi yanahusu nini na yameamuliwa vipi.
Ndio. Sasa kwa mtazamaji ambaye hafahamu masuala haya, labda yeye hata hajawahi kuwa na masuala ya kesi mahakamani, anashangaa tunapozungumzia masuala ya nyaraka, hukumu, kwenda kuichukua katika njia ya mtandao, hii ina umuhimu gani mtu kupata hukumu yake? Umezungumza mojawapo kwamba ni kufahamu na kusoma yale matunda yaliyosomwa kule mahakamani, lakini mtu akishapata ile hukumu yake huwa ina maana gani? Huwa inampa fursa gani kufanya nini mara baada ya kupata ile hukumu yake kwa urahisi kabisa?
Ana haki nyingi sana, hasa mdawa au mdai wa kawaida, kwa sababu bila ile hukumu yeye hawezi kukazia hukumu kupata kile alichokihitaji. Lakini pia ina haki kubwa sana ya kukata rufani.
Sawa sawa.
Baada ya kusoma ile hukumu, unaweza ukaona kwamba mimi sikuridhika na hiyo hukumu, kwa hivyo naweza nikakata rufani. Lakini pia kingine ni kwamba unaweza kuomba maombi madogo, kwa mfano maombi ya mapitio, maombi ya marejeo, maombi ya masahihisho, hizo ambao sasa unayaomba we mwenyewe, kwa wewe mdau unaomba tena mahakamani ukiona kwamba ile hukumu wewe unaona kwamba hukutendewa haki.
Ambao wanafanya kina nani hayo marejeo? Kwa nani? Kwa
Kwa hivyo bila kuipata huwezi kujua kwamba mle ndani kuna nini. Kwa maana wanaosema kwamba mahakama imekimbia kwa kuona kwamba ni vyema sasa badala ya kuhangaika huyu mtu, inawezekana leo anakuja ana kesi yake, lakini ameitwa kutoka Shinyanga, au katika shughuli zetu hizi umehamishwa kikazi, lakini kesi yako iko hapa. Sasa unakuja leo unasikiliza ile kesi yako, umekaa mwaka mzima unakuwa unasafiri, baada ya maamuzi kutoka uje tena uhangaike kuyafuata yale maamuzi tena mahakamani, labda uambiwe kwamba haya maamuzi hayajawa tayari, urudi tena. Kwa hivyo mahakama imeona kwamba ni kuepusha gharama ambazo hazifai na zisizohitajika, kwa sababu kama unaweza kupata kwenye mtandao na hata kwa kutumia simu yako ni rahisi sana kuendelea na haki zingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, kesi imeamuliwa Kigoma ama Mbeya, sehemu yote ya Tanzania au hata hapa Dar es Salaam. Mimi niko safarini ama niko katika eneo lile lile. Tunafahamu katika hiyo maktaba mtandao kuna kesi nyingi, hazipo za kwangu tu peke yangu. Ninaitafutaje ya kwangu na kuifahamu na kuichukua? Ninatafutaje pale katika mtandao?
Katika mtandao pale
Kwa sababu maamuzi yako mengi pale, hukumu ziko za watu wengi tofauti tofauti.
ziko wengi tofauti tofauti
Sasa mimi naipataje ya kwangu?
pale, kwa sababu ni lazima kwanza uingie kwenye mtandao. Hilo ni jambo la kwanza.
Ndio, sawa. Baada ya kuingia kwenye mtandao pale, ndio.
Baada ya kuingia kwenye mtandao, ule mtandao unaonesha kuna sehemu imeandikwa judgment, ndio sehemu ya hukumu.
Ndio.
Kwa hivyo ukiklik pale inakuonesha kwamba maamuzi ya mahakama ya rufani yako wapi, maamuzi ya mahakama kuu yako wapi, maamuzi ya hivi vitengo vya mahakama kuu yako wapi. Kwa hivyo ukiklik pale inakuja miaka na zinakuja alphabetical orders.
Ndio.
Sasa wakati wewe unasajili ile kesi yako au lile shauri, ni lazima ulikuwa umeweka jina. Unaweza kuwa umeweka jina lako au umeweka jina la kampuni au umeweka jina lolote.
Ndio.
Sasa wewe kama ni Abdalla Kulwa utakwenda kwenye A na kuangalia Abdalla Kulwa yuko wapi. Ukiklik kwenye Abdalla Kulwa ule uamuzi unakuja na unaweza ukaupakua. Ni rahisi sana. Lakini pia kwa wanasheria au tuseme maafisa wa mahakama, wao wanatumia kwa namna nyingi, kwa sababu yeye akiingia kule haingii kutafuta jina la kesi, au wakati mwingine anatafuta jina la kesi, lakini wakati mwingine anaingia kwa kutafuta tu principle au taratibu zilizofanyika za kesi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano kuua bila kukusudia, Ataandika pale. Ataandika hicho ambacho kinatakiwa kuandikwa kama kuua bila kukusudia kwa Kiingereza.
Anaweza toka. Ndio.
Akishaandika zile decisions zinakuja, maamuzi yale yanakuja mengi, anaanza kupakua ule ambao anaona kwamba unafaa yeye kuhakikisha kwamba anaandika hukumu yake au maamuzi yake madogo au amri yake kwa kufuata taratibu ambazo tayari zimeshawekwa. Kabisa kabisa.
Mwananchi wa kawaida Mtanzania anajulishwa vipi kuhusiana na haya? Nafahamu hapa pia kupitia ITV tunamjulisha hili, lakini tu katika mazingira ya kimahakama na nini, mifumo ipoje kumrahisishia na kujua kwamba kuna hili ambalo lipo la kimahakama ambalo naweza nikapata hukumu yake, hukumu kwa urahisi kabisa?
Kwa mfano hiki tunachokifanya sasa hivi Bwana Abdalla Kulwa ni moja ya taarifa nzuri sana kwa wadau na wadawa pamoja na wadai wa mahakama.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kitu ambacho kinachotakiwa kufahamika ni ule mtandao tu wa kuweza kuingia pale. Kwa hivyo labda kitu ambacho tunatakiwa kuendelea nacho sisi mahakama ni kuendelea labda na vipeperushi kupitia kituo chetu cha call center na hizo namba, hawa wadau wakiweza kupiga simu na kuuliza namna ya kuweza kupata maamuzi yao wanaweza kuyapata kabisa. Na pia kuna taratibu zingine za mpaka posta mlangoni tunafanya mahakama.
Sawa sawa. Kivipi hii?
Kwa maana kwamba hukumu yako inatoka unapelekewa nyumbani.
Kama
Kuna watu wanakimbia, anafikiri ni summons. Kwa hivyo mahakama imekimbia kweli kabisa.
sijaelewa hii Mheshimiwa Kifungo.
Kabisa.
Mnaletea hukumu yangu nyumbani?
Kabisa inatoka, una address yako inafika. Lakini mahakama sasa inavyokwenda inakimbia mbali zaidi. Kwa mradi wa Benki ya Dunia huu mradi wa awamu ya pili.
Ndio.
Maamuzi ninayoyasema saizi au nyaraka ninazoziongea kwa muda huu ni za mahakama kuu tu na mahakama ya rufani. Lakini sasa tunakwenda mbali, kwenda kwenye mahakama ya mkoa, mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya mwanzo. Na utaratibu unafanyika namna ambavyo maamuzi yale yataweza kupatikana kwenye maktaba mtandao yetu kwa kutumia kitengo chetu cha TEHAMA. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja ambayo yatasaidia sana upatikanaji wa nyaraka hizi na kuhakikisha kwamba mdawa au mdai anapata haki yake ambayo anastahili.
Sawa, nataka nifahamu vizuri kuhusiana na hiyo njia ya posta ya kuletewa mtu nyumbani kabisa inakuwaje kwa njia zote mbili. Mtazamaji karibu sana, hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Mheshimiwa Kifungo Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani, tukijadili hapa kuhusiana na swala zuri kabisa la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama kidigitali zaidi. Unaweza ukapata nyaraka yako ile ya hukumu, na tumezungumzia sana hukumu hapa, tafahamu nyaraka gani nyingine ambazo zinapatikana huko katika njia hiyo ya mtandao. Kumbuka nambari ya kupiga simu katika kituo kile cha mahakama ya Tanzania call center kule ni kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Una swali, maoni kuhusiana na hili ambalo tunalijadili hapa, pia kule unaweza ukapiga kwa haraka, baadaye nitakuja kukuruhusu upige simu hapa mubashara na Mheshimiwa Mrisho atajibu maswali yako pamoja na maoni, atayafafanua vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Unatuandikia pia kupitia mitandao yetu kijamii, ukurasa wetu wa pale Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia ni kwa jina hilo la ITV Tanzania. Matangazo hayo unayatazama mubashara kabisa kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Ukiachilia mbali nyaraka za hukumu, maktaba mtandao ni nyaraka gani nyingine za kimahakama zinapatikana kule kupitia maktaba mtandao?
Kwa Bwana Abdalla Kulwa, kule ni kwenye maktaba. Kule unajua maktaba mtandao ni tofauti na masijala.
Sawa sawa.
Kule masijala kuna namna ambapo mtu anaweza akaleta nyaraka zake za kesi, akaleta hizi tunaita mwenendo, akawapata mwenendo, akaleta sijui zile hati za shtaka, hati za madai, majibu yake na nini.
Ndio.
Huo ni upande wa masijala.
Ndio.
Sasa vyote hivyo vikishafanyika huko na vinafanyika pia kielektroniki. Vinafanyika pia kielektroniki. Sasa vile vikifanyika huko, baada ya mchakato wote mpaka usikilizwaji wa shauri, nyaraka tunazoziongelea sasa hivi ni zile baada ya kutoa maamuzi ndio ambazo tunaziongelea sasa hivi. Kwa hiyo hizi zingine ambazo ni nyaraka tofauti kabisa zingine za mahakama zina utaratibu wake mwingine kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kule ni kwenye hukumu tu.
Maktaba mtandao ni kwenye hukumu, maamuzi madogo, na zile amri ndogo sisi tunazihifadhi kwenye maktaba na hatuzipandishi kwenye mtandao kwa sababu zile tuna utaratibu wake mwingine wa namna mtu anaweza akazipata.
Ndio. Sawa sawa. Swala hili limerahisishaje watu kupata haki zao kwa haraka sana tokea limeanza? Na limeanza mwaka gani umeniambia?
2018.
2018. Tokea mwaka 2018 mpaka leo ni mwaka 2022, miaka kadhaa sasa. Watu wamejua kwa kiasi gani, lakini pia ni kwa kivipi wanatumia huo mfumo?
Kwa kweli mimi nataka niangalie tu nikujulishe tu kwamba mfumo huu sasa watu wamejua sana, wadawa, wadai, wanasheria, kwa sababu kinachoonesha kwamba ni kwa nini wanajua ni system yenyewe. Katika mfumo ule, mfumo wa huu maktaba mtandao tulionao wa Tanzania uko katika jumuiya ya Afrika. Kuna jumuiya kama 17 ambazo upatikanaji wa maamuzi Tanzania katika miaka 2020 na 2021 umeongezeka kwa muda mrefu kwa asilimia kubwa sana mpaka kuongoza katika Afrika kwa miaka miwili kuanzia 2020 mpaka 21. Kwa hiyo hiyo tu inatuonesha ni namna gani ambavyo watu au wadawa pamoja na wahusika katika makesi wamekuwa wakiingia katika mtandao kwa muda mrefu na kwa kupata haki zao, kwa kupata nyaraka zile na kuendelea na haki zao. Kwa sababu record zinaonesha hivyo, na hii ni record ya African Legal Information Institute ambayo imetoka 2020 pamoja na 21 kwa mahakama kuongoza. Na pia kama unaweza kukumbuka Abdalla Kulwa, mwaka huu wakati wa siku ya sheria mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais Samia mwenyewe alisema kabisa kwamba sasa hivi kuna maamuzi yanapatikana kwa njia ya mtandao.
Ndio. Ndio.
Ni hatua kubwa sana mahakama ambayo imefikia. Lakini pia hata Mheshimiwa Jaji Mkuu mwezi wa 4 mwaka huu alisema kabisa kwamba hata waandishi wa habari, journalists, katika kupata taarifa kabla hamjazitoa vizuri, ingieni kule mtazipata na kuweza kuzisoma vizuri na kuelewa ambacho kime.
Ndio. Tuligusa huko. Kimeamuliwa.
Lakini pia Bwana Abdalla Kulwa, unaweza ukaona sasa hivi hata haya maamuzi tuseme labda ya kisiasa yenye public interest ambayo yana ujumbe fulani kwa jamii yamekuwa yakitoka haraka, kwa hiyo watu wanasoma na kuelewa ambacho kimetokea kabisa.
Sawa sawa. Mimi napata niseme ni hofu, mashaka, lakini utaweza kunitoa hofu hii. Kila mtu anaweza kwenda, kwa mfano, najua wewe una kesi mahakamani na imeamuliwa. Kila mtu anaweza kwenda ku access pale kwenye hiyo maktaba mtandao na kujua hukumu yako.
Mtu yote anaweza kwenda kucheki akaona.
Hakuna ubinafsi kidogo, hakuna ile privacy kidogo kwamba kila mtu anaweza kaona.
Hapana ubinafsi. Hapana, hapana, hapana. Hapana ubinafsi. Hapana, hakuna kabisa.
Ni sawa.
Ni iko wazi. Kwa sababu hii unajua ile hukumu ni public document.
Ni sawa sawa.
Ile ni tuseme kwamba ni yani ikishatoka ni nyaraka ya umma.
Umma.
Yani ikishatoka, lakini sasa kuna utaratibu. Kwa mfano kuna zile kesi ambazo zimehusisha watoto kutoa ushahidi, masuala ya rape si nani.
Ndo mashaka yangu ilikuwa nakuja huko. Ndio.
Kuna waraka maalum wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, waraka namba 2 wa mwaka 2018 ambao umetoa maelekezo kabisa kupitia sheria ya watoto kwamba hizo hukumu za hivyo zinaweza zikatoka, lakini zikiwa zimefichwa majina.
Ndio.
Kwa mfano Bwana Abdalla Kulwa anaweza akaitwa A, lakini mle content pamoja na zile taratibu za kisheria zilizotumika zinaonekana kabisa.
Hakuna mfumo ambao unaficha ili mtu asije kuna vitu vingine asivione, japokuwa ni haki sawa, ni public document, lakini si kuna vitu ambavyo ni vya binafsi, labda mtu hataki, kama ambavyo umesema masuala ya watoto hayo, masuala ya kesi ya kubaka yale.
Utaratibu ambao umeonyeshwa kwenye waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu umezingatia mambo mengi sana.
Ndio.
Umezingatia vitu vingi sana na unafuatwa na waheshimiwa majaji takriban wote.
Sawa, tutazungumza vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo nitataka kuvifahamu hapa katika swala hili la maktaba mtandao ni kuhusiana na inawezekana kuna bibi mama yangu kule kijijini ambaye yeye hawezi kupata mtandao vizuri kabisa kwa sababu labda hana zile simu tanashati, zile simu janja. Ni kwa kivipi amerahisishiwa mfumo huu yeye kupata vizuri kabisa? Tutafahamu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Tutatufafanulia kabisa Mheshimiwa Mrisho ambaye ni kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni ITV, kipindi hewani ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho tunacho leo katika Sema na Mahakama Tanzania. Maktaba ya mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama ndio ambalo tunajadili hapa, na wewe mtazamaji ni mmoja kati ya washiriki wazuri kwa sababu tumekurahisishia. Tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii, kurasa zetu za mitandao, na kukumbusha Vizuri tu kila mara pale YouTube kupitia akaunti yetu ya ITV Tanzania utatazama vizuri kabisa, lakini pia kupitia Facebook kwa jina la ITV Tanzania, Twitter ni ITV Tanzania, ni @ITV Tanzania pale Twitter, na Instagram pia ni ITV Tanzania. Matangazo haya unayapata vizuri kabisa kwenye simu yako ukiwa pale sebuleni kwako leo umepata mapumziko, basi bila shaka unafuatilia Sema na Mahakama Tanzania kupitia Super Brand ITV Tanzania. Watendaji wa mahakama katika sebule yako mtazamaji, unapata nafasi ya kuuliza maswali. Nitakuja kutajia nambari za kupiga simu hapa moja kwa moja kama una maswali, maoni kuhusiana hili ambalo tunajadili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama. Nipo na Mheshimiwa Kifungu Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba mtandao kutoka Mahakama ya Rufani. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo nataka nifahamu hapa ni kuhusiana na swala zima la mfumo huu wa huu maktaba mtandao. Ni mfumo ambao unatumia simu janja peke yake. Kuna bibi yangu kule Moshi kule, yeye anatumiaje hii maktaba mtandao kama tu labda hana simu janja, ama ni mfumo ambao umerahisishwa, simu yoyote unaweza ukatumia kwa mfumo ambao unaweza ukanielezea?
Hana simu janja.
Karibu sana.
Kwa sasa ndugu mtangazaji Bwana Abdalla Kulwa, hii unatumia kwa kutumia simu janja, lakini tunaelekea sasa kule ambako tunaweza tukaiweka ikawa sasa ni tofauti na simu janja, ikawa offline.
Simu janja pekee. Sawa sawa.
Tunaelekea, lakini kwa mfano sisi ambacho tunasema kwamba ni msaada mkubwa ni kwamba unaweza Bwana Abdalla Kulwa wewe mwenyewe ukaingia kule ukamsaidia bibi yule kuipata hukumu yako, sio mpaka yeye tu. Kwa hivyo wakati inawekwa kule inakuwa ni accessible. Kwa hivyo mtu yoyote anaweza akaingia kule, labda ana ndugu yake, kwa mfano mtu anaweza yuko Marekani, anaona, anamwambia ndugu yake kwamba kuna hiki na hiki na hiki, anaweza akapata msaada wa kisheria kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa sasa tunatumia internet na simu janja.
Na internet inabidi iwepo ili mtu atumie.
Ile kwa sababu lazima udownload ile nyaraka. Na sisi wakati wa kupandisha tunapandisha na details zote kwa kutumia mtandao.
Oho. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na pale mahakamani? Mtu anaweza hukumu yake imetoka, umeniambia huwa inatoka kwa haraka sana. Hukumu yake imetoka akapata msaada pale pale.
Kabisa kabisa. Ile haizuii. Hukumu yake imetoka, anapata pale pale na kwenye mtandao inakuwepo. Kwa hivyo anaweza akaipata pale pale katika kupanda, hata kama kwenye mwendo kasi akaipoteza, hana shida tena ya kurudi mahakamani.
Kwa maana ya hard copy.
Anaingia kwenye mtandao anachukua hukumu yake.
Sawa sawa. Na inachukua muda gani?
Kwa maana ya kupandisha ni ikishaletwa kwenye maktaba tu. Kwa mfano kwa mahakama ya rufani tunapandisha kupitia maktaba.
Ndio.
Lakini kwenye mahakama zetu zingine, kwa mfano mahakama kuu Mwanza, mahakama kuu Musoma, mahakama kuu Tabora, wanapandisha wenyewe kupitia waheshimiwa wasaidizi wa sheria wa majaji ambao wamefanya kazi kubwa sana.
Sawa sawa. Mtazama.
Waheshimiwa wasajili, yeah, ndio.
Ndio. Wamefanya kazi kubwa kama unavyomalizia.
Kabisa, yes, kabisa.
Namna kupiga simu hapa mtazamaji ni kupitia 0767444701, 0767444701. Hiyo unapiga sasa hapa, unamuuliza Mheshimiwa Kifungu Mrisho kuhusiana haya yote ambayo tunazungumza katika Sema na Mahakama Tanzania. 0767444701 ndio nambari ambayo unapiga hapa kama una swali lako lolote kabisa kuhusiana hili ambalo tunalizungumza hapa, nikwambie karibu sana. Hii ni ITV, kipindi hewani ni Sema na Mahakama Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia kuhusiana na masuala yote kabisa ambayo yanahusiana na mahakama, na ndio maana pia nikakwambia katika zile namba nyingine za kule katika call center ya mahakama unaweza ukazipiga, lakini kwa muda huu piga simu hapa studioni kupitia 0767444701. Ukitazama katika skrini yako hapo pembeni utaiona hiyo namba, kwa hiyo ichukue, piga simu, alafu tutakufafanulia vizuri kwa kile ambacho unakihitaji kukisikia kutokea hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha ni kuhusiana na namna ambavyo kwamba mtu anaweza kupelekewa hukumu yake nyumbani kwake. Hii imenifurahisha sana. Ina utaratibu wake ukoje? Kwamba anaweza akawa amekaa pale nyumbani kwake, amekaa akagongewa, aisee, hukumu yako ile ya kesi tumekuletea ndio hii hapa. Mfumo wake huu upoje? Namna gani naweza nikalitoa hukumu yangu nyumbani? Kumbe naweza hata nisihangaike, bibi yangu kumbe anaweza asihangaike kule, akasubiri tu nyumbani akapelekewa, si ndio?
Kabisa.
Inakuwaje hii?
Unajua kwa sasa kwa mfano kwa mtu labda anakuja kusajili kesi yake, kuna mfumo tunauita mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa mashauri.
Ndio.
Huu ni tofauti na maktaba mtandao.
Mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa mashauri.
Ndio.
Kwa Kiingereza wanaita JSDS, Judicial Statistics Dashboard.
Utanifafanulia hilo mheshimiwa vizuri kabisa. Tumsikilize Elias kutokea Sumbawanga, karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania.
Nilikuwa na swali kidogo mheshimiwa
Ndio.
kuhusu haya masuala nani ya mahakama.
Sawa, karibu sana.
Mimi kuna mama yangu aliolewaga na mwalimu. Sasa baada ya kuolewa, hiyo nasikia mheshimiwa.
Nakusikia kabisa.
Anakusikia vizuri kabisa.
Baada ya hapo sasa yule mwalimu amezaa nao watoto kama watoto 7.
Baada ya
Ndio, tusikiliza kupitia simu yako ndugu yangu, usisikilize kupitia TV yako.
Sasa ikabidi amefikia muda wa kustaafu.
Ndio, swali ni ndugu yangu, ukipiga simu na kuomba unisikilize kupitia simu yako mtazamaji, usisikilize kupitia TV yako, hapana. So umepiga simu basi nisikilize kupitia ile ile simu. TV yako kaa nayo mbali kidogo, ache pale ndugu jamaa na marafiki wakusikie wewe, wewe nisikilize kupitia ama nisikilize kupitia simu yako ambayo umeishika, inakuwa ni vizuri kabisa. Kwa wale ambao unataka kupiga simu sasa hivi kupitia 0767444701, ukipiga simu usinisikilize kupitia TV yako, sikiliza kupitia simu yako ambayo umeishika. TV wachie nyumbani pale, watakusikia vizuri na watakwambia namna ambavyo umesema. Ndio tuko tunaendelea hapa kuhusiana na namna ambavyo hukumu zile ama nyaraka za kimahakama, tena hususan ile hukumu inawezaje kufika nyumbani. Umesema kwa njia ya posta.
kwa njia ya posta.
Ndio.
Unajua wakati unasajili lile shauri lako,
Ndio.
pale kwa taratibu zile za kusajili mashauri za mwaka 2018, unabidi uweke address yako na unaweka details zako. Kwa hivyo maamuzi yakitoka sasa hivi unaweza ukayapata kwenye mtandao, na pia baada ya kutoka yanawekwa kwenye bahasha. Mahakama imeingia mkataba na posta. Kwa hivyo kama una address yako iko vizuri, basi uamuzi wako ule unaweza ukapelekwa moja kwa moja kule kwenye ile box yako husika.
Sasa nataka kujua kivipi. Daudi kutokea Iringa, karibu sana.
Toka Mbinga Ruvuma.
Mbinga, sawa sawa. Daudi kutokea Mbinga, karibu sana ndugu yangu Daudi.
Ndiyo. Ni kwamba
Nakusikia. Ndio.
kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa kwa mada nzuri ambayo ameiandaa hapo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwanza.
Sawa sawa, karibu.
Ila swali langu kubwa ni kwamba labda kwanza kidogo na mada hii kidogo, sababu kuna siku nimejaribu kupiga simu haipatikani, kupiga simu haipatikani.
Sawa, twende kwenye swali, usijali.
Iko vipi?
Ndio.
Kwamba mahakama ya baraza la ardhi la kata, baraza la ardhi la ndio baraza la ardhi la kata limetoa hukumu ya kwamba aliyekuwa anadai alikuwa ameshinda, alikuwa kuna kesi, alikuwa ameshinda. Baada ya kushinda yeye akaomba rufaa kwenye mahakama ya wilaya. Hapo hapo kwenye yaani kulikuwa kesi ya ardhi. Kwa hiyo sasa yule mtu ambaye ameshindwa anaendelea kuifanyia kazi eneo na hajatoa stop order. Sasa kwa hapo nimeshindwa kuelewa kwamba sheria imekaaje. Je, yeye alikuwa ameingia kwa jinai au swali langu ndio ni hilo tu.
Umeelewa mheshimiwa?
Anasema alishinda, amepewa stop order na bado anaendelea.
Ndio umeuliza hivyo ndugu yangu?
Naam,
Mheshimiwa mfafanulie.
Ni kwamba baraza la kata limetoa hukumu
ndio.
Mdai kashinda.
Mdai kashinda.
Alafu baraza la wilaya kwenye rufaa
Ndio.
mdai akashinda tena.
Mdai
Mdai akafanyaje?
aliyedaiwa akawa hiyo ndio alishindwa. Mdai alishinda. Mdai akaomba rufaa.
Mdai akaomba rufaa.
Yule ambaye
Lakini aliyeshindwa bado anaendelea kutumia eneo hilo.
ndio hivyo.
Aha.
Umemuelewa mheshimiwa?
Ni kweli nimemuelewa.
Basi utamfafanulia vizuri. Shukrani sana, utapata ufafanuzi hapa ndugu yangu.
Aliyeshinda yule anayefanyia kazi, yule sasa anayefanyia kazi ni yule ambaye alishinda. Kuna ambaye ameomba rufaa.
Kwa hivyo kuna ambao wameomba rufaa lakini yule mwingine bado anaendelea kulitumia.
Ndio imekaa hivyo.
Sawa.
Ndio.
Asante sana, utapata ufafanuzi hapa, sawa?
Haya, sawa.
Shukrani sana. Kumbuka na mtazamaji, nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia ITV Tanzania Super Brand Afrika Mashariki, katika kipindi cha Sema na Mahakama Tanzania. Leo tukijadili kuhusiana na swala zima la maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama. Nambari ya simu ni 0767444701 kupitia 0767444701 ndiyo sehemu ambayo unapiga simu hapa na tunakwenda nawe vizuri kabisa mubashara kupitia kipindi cha Sema na Mahakama Tanzania, tukiwa tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani. Tuko naye hapa katika ITV Super Brand Afrika Mashariki. Umesema mfumo, tukirudi katika kabla ya swali hili, mfumo wa address yako ukiwepo mzuri ndio unaweza kuletewa nyumbani.
Kabisa.
Nikiwaambia kwamba mimi nakaa Mikocheni A pale nyumba namba 10,
That's an address, si ndio? Hiyo ni anwani yako.
kwa maana kama nataka kusema kwamba labda nyumba hilo labda haina namba, japokuwa sasa hivi anwani za makazi zimekaa vizuri kabisa.
Zimekaa vizuri kwa kweli.
Labda ikiwa labda
Unajua kama kuna shida ya upatikanaji wa na nimeona kwenye maeneo mengi wale wenye vitu wa mtaa wa eneo lile ambalo ulikuwa unakaa pia wamekuwa wakihusika katika kuweza kupokea hizo bahasha na kuweza kukutafuta na kukupatia.
Ndio. Kwa sasa hivi kwa mfumo ulivyo, makazi jinsi yalivyokaa, kila mtaa sasa hivi una maelekezo na namba.
Kabisa. Na tunavyokwenda baada ya na mambo ya sensa haya na utaratibu ambao unafanyika, kila mmoja atakuwa anaeleweka yuko wapi, basi mahakama itafikisha hiyo huduma nyumbani kabisa.
Ndio.
Na kwa hivyo yule ambaye ana shida sasa na masuala ya mtandao baadaye atafuatwa katika namna ya kawaida.
Oh.
Kabisa.
Sawa sawa. Nadhani huo ni mfumo mzuri zaidi wa kuletewa nyumbani. Hii haina gharama.
Haina gharama. Lakini sasa kitu kingine kama umekaa hapa ukahama tena ukutoa taarifa inakuwa tena ni tatizo
Kwa hiyo nataka nitoe taarifa katika ule mfumo mahakama sije kajua mimi nakaa pale pale Mikocheni.
kabisa kabisa kabisa. Hata kuja kusema, kwa sababu hata wakati unasubiri maamuzi unaweza ukaja kwa taarifa pale mahakama kuna masijara wanaohusika zile details wanaweza wakabadilisha tu wakajua ni wapi wanaweza kupata na wakakupatia.
Sawa.
Tumekimbia kwa sababu mpaka sasa hivi tuna kituo cha call center pale Kinondoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaweza ukaona zile namba ukapiga simu ukajieleza, basi ukaendelea kupata huduma. Kabisa kabisa.
Na namba za kupiga simu kwenye call center ni ile ile 0752 500 400. Hii ukiwa na changamoto yoyote ambayo hata kama unahitaji msaada wa kisheria, unahitaji wakili na hauna namna ambayo unaweza ukampata, basi unapiga simu pale pale kupitia 0752 500 400. Tugeukie kwa ndugu yetu kutokea Mbinga kule. Swali lake umelipata vizuri.
Hili swali nimelipata vizuri.
Kabla hujamjibu ndugu yetu kutokea Mbinga, tumsikilize Hamisi. Hamisi kutokea Mbande, karibu sana.
Kutokea Mbande, Dar es Salaam ndio.
Dar es Salaam Mbagala,
Mbagala nao.
karibu sana.
Bwana, shida yangu mimi katika swala la mahakamani, unajua kuna swala kimahakama, kuna mtu anaweza sasa akakuchukia, mkaanza kwenda mahakamani mkasumbuana, hatimaye yake unashinda wewe kesi kwa hamna kitu.
Ndio. Katika swala
Hawa wanaofanya vitu kama hivyo, kwa nini wasio wanakwenda wao baadaye tukawashtaki? Ukienda pale anakuambia kesi kishtaki hilo, hebu naomba nipate msaada hilo, jua sheria ya
naomba urudie swali lako tafadhali.
nasema hivi,
Ndio.
mimi nimeshtakiwa, nimeenda yaani labda kesi za labda za kawaida tu mtaani, lakini baada ya hapo katika kwenda ile kesi nimeshinda,
Umeshtakiwa kwa.
Ndio.
Na yule nilivyomshinda, ina maana yule tena hauwezi wewe ukamshtaki yule ambaye umemshinda, kwa sababu ile kesi ina maana yeye ameamua tu kusema nataka nikukomesha, akusumbua, akupotezee muda. Ili wanatusaidiaje hao watu wa mahakama?
Umemuelewa mheshimiwa?
Sijapata vizuri kwa kweli.
Nataka hata mimi nikupate vizuri, sauti inakuwa kama inakatika katika hivi ndugu yangu. Samahani kwa mara nyingine tena, unaweza ukalirudia swali lako?
Kwamba
Ndio.
hapo tunasikia vizuri.
Hapo nakupata vizuri.
Nakusikia
Ndio, zungumza.
Sasa kama hivi mimi nimeshtakiwa, labda mtu amenishtaki,
Ndio.
kwamba mtu amekushtaki
yaani kwa kusema tu nataka nikukomeshe, unampeleka mahakamani, anapeleka, baada ya kwenda mnashindana pale, wewe unashinda wale ambao umesema kukomesha, lakini yule anakwambia unaona nimekusumbua.
Ataka.
Yaani wewe kwa nini hauwezi na wewe kumshtaki yule?
Kama wewe ukihukumiwa.
kama
Kama
umeshinda, si ndio?
ndio.
Yaani amekusumbua, amekupeleka mahakamani, alafu baadaye wewe ukashinda.
Ndio.
Kwamba sasa wewe haki zako zingine ni nini? Kwa sababu amekusumbua.
Lakini na yule kwa nini amekusumbua, kwa nini asishtakiwe na akajua maana watu hao wanataka kukata akaamua hivi.
Aha.
Sawa, nimekupata vizuri.
Tumekupata vizuri mzee. Shukrani.
Haya.
Asante sana na karibu sana mtazamaji wetu ITV. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni ITV na unapiga simu kupitia 0767444701. Tunakwenda vizuri kabisa na wewe hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Kabla tujaja kujibu la ndugu yetu hapo kutokea Mbande kule Mbagala, tulikuwa tuna ndugu yetu ule wa Mbinga.
Ila Mbinga.
Karibu sana mheshimiwa.
Shukrani sana Abdalla Kulwa. Hili swala la ndugu yetu wa Mbinga, yeye anasema ametoka baraza la kata limetoa maamuzi na amekata rufani, lakini akaenda kwanza mahakama ya wilaya amekata rufani, lakini sasa hiyo swala lake liko kwenye rufani, lakini bado yule mtu ambaye alikuwa katika kesi na yeye anaendelea kutumia eneo.
Ndio.
Sasa kwa sababu ni baraza la kata, inawezekana kabisa kwamba ni masuala ya maeneo haya ya ardhi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa muhimu ni kurudi kwenye ile mahakama ambayo ilitoa yes, baada ya kukata rufani ni muhimu sasa kurudi kwenye mahakama iliyotoa amri ya mwisho na kumuomba yule mtu aweze kustop kuendelea kusimama kuendelea nayo, kwa sababu kesi hiyo iko mahakamani. Kwa sababu ile tu kukata rufani, kupeleka rufaa yako bila amri ya mahakama kumwambia kwamba aache, yule anaweza kuendelea tu kwa sababu anaweza kuendelea kwa sababu ya kutojua kwamba ile rufani inawezekana kabisa kwamba hii rufani inatakiwa yeye asiendelee kwa sababu kesi bado inaendelea. Lakini sasa ni vizuri kwa sababu haya ni masuala ya madai ya watu na maisha yao wanavyoishi kule na nini. Sasa ni vizuri akienda kuijulisha ile mahakama iliyotoa maamuzi ya mwisho kuiambia kwamba yamekata rufani, kwa hivyo sasa anamuomba yule mtu mwingine asiweze kuendelea na eneo lile. Kwa hivyo inabidi afuate taratibu za kimahakama, na ni vizuri akirudi kwenye mahakama ile ambayo itoa amri ya mwisho,
Sawa sawa, kwa arudi kwenye mahakama ile.
aliyotoa amri ya mwisho, anaweza akapata maelekezo mazuri kabisa. Na haya ni mabaraza ya ardhi. Kwa hivyo na mimi hapa niko kwenye masuala mengine kabisa ya hukumu katika mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani.
Sawa sawa. Na nimwambie mtazamaji wetu kama kuna namna ambavyo hajaelewa ufafanuzi huu, anaweza kupiga namba kupitia ile call center. Ndugu yetu wa kutokea Mbinga, chukua hii namba 0752 500 400, utapata ufafanuzi vizuri, na inawezekana pia ukapata muda wa kuzungumza pia na mheshimiwa huko katika call center mzuri kabisa kwa mapana yake na ukamwelezea changamoto jinsi ambavyo ilivyo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi chukua hii namba, piga kule 0752 500 400. Lakini kwa sasa hivi kama una swali la hapa, piga simu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kupitia 0767 44701. Abdullah kutokea Magomeni, karibu sana.
Habari za saizi ndugu zangu?
Habari salama kabisa, habari za Magomeni?
Salama, nawapongeza sana kwa kipindi hicho kizuri, kwa kweli inatutoa matongotongo machoni.
Shukrani sana. Nashukuru sana na karibu sana ndugu yangu.
Sawa, nilikuwa nataka nimuulize mheshimiwa, kwanza namshukuru kwa maelezo yake mazuri aliyotupa, namshukuru sana na tumeelewa mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyaelewi.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, nilikuwa naomba nikuulize swali moja. Mimi na anko wangu alikuwa na matatizo ya ardhi, aliuza eneo, lakini bahati mbaya patokea na mtu mwingine kwamba ni mambo ya migogoro ya ardhi, akawa amepewa kesi ya hujumu uchumi, Akapambana na hiyo kesi kwa muda, hatimaye akashinda.
Ndio.
Aliposhinda yule jamaa akabadilisha kesi hiyo hiyo na mashahidi wale wale, ile ya hujumu uchumi, akamfungulia kesi ya madai na mashahidi ni wale wale, hakuandikwa maelezo mengine wala nini.
Ndio.
Kesi imeenda, mwisho wa siku yule mdai ambaye kwenye mahakama akapewa haki kwamba ameshinda, kwamba alipwe. Sasa ikaenda huyu wangu akakata rufaa. Alipokata rufaa ikawa ameenda mahakama kuu. Mahakama kuu walipoiona siku ile kesi wakawa wameitupilia mbali, yani wakawa wamesema hii kesi hatuwezi kuendelea, wakaendelea kumpa hukumu ile, wakaendelea kumpa ushindi yule anayeshtaki yule, kesi ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo akitaka kufuatilia hukumu zake ili akate rufaa kwenda mahakama ya juu zaidi, wanamsumbua. Akienda kwenye ile kesi ya mwanzo kumpa haki zake, vile vielelezo vilivyokamata hawampi, wanamwambia ende kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu. Akaenda kwa mwanasheria mkuu pia hivyo hivyo. Sasa nilikuwa naomba msaada wake mheshimiwa anitoe kidogo matongotongo kwenye macho kuhusu hii kesi.
Asante sana, atakutoa matongotongo hapo kwenye macho na maelekezo mengine ambayo utabidi uyafuate. Shukrani sana. Na swali jingine?
Asante sana. Asante, nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana, endelea kutazama ITV. Utapata ufafanuzi mzuri kuhusiana na hili ambalo tumeliweka hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kama una maswali pia, ndugu yangu, piga simu hapa ili tuende nawe mubashara kabisa kupitia nambari ya 0767444701. Mheshimiwa Kifungo Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani, karibu sana. Na maswali yamekuwepo mengi kidogo, lakini tuna swali kabla ya hilo, kuna swali jingine hapa la ndugu yetu kutokea Mbande pale Mbagala.
Mbande. Asante sana.
Ndio, karibu sana.
Asante sana Bwana Abdalla Kuu. Swali letu kuhusu ndugu yetu kutoka Mbande, yeye ameuliza kwamba kuna wakati mwingine unaweza mtu anakushtaki anakuambia tu anataka kukomeshe, lakini mwishoni pale unamshinda. Sasa yeye anasema haki yake kwa yule mtu afanyeje hivi?
Wako hao watu hao.
Hapa kitu ambacho kinaweza kikafanyika ni kuomba gharama zake za kesi.
Sawa sawa.
Ni kuomba gharama zake za kesi, basi anarudishiwa gharama zile. Mahakama haiko pale kwa sababu yule ambaye sababu Yesu ameshinda, yule aliyemshinda anaweza akamrudishia gharama za kesi.
Nani anamrudishia sasa Mheshimiwa Hakimu? Yeye au mahakama? Ndio.
Kwa hivyo yeye anaweza akaomba kwamba na baada ya kwenda katika mtiririko mzima wa shauri lile, yeye aligharamika kiasi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo huyu amrejeshee kiasi chake kile cha fedha alichogharamika. Lakini kusema kwamba mahakama inaweza ikamwadabisha huyu
Hawezi kumfungulia kesi ya usumbufu.
sasa inategemea sana kesi ya usumbufu na gharama inategemea sana, na pia kuwe na ushahidi wa kutosha kwenye hilo. Kwa mfano unaweza ukawa umekamatwa leo, lakini sikuombei hilo Sheikh Nadi Abdalla Kurwa, sikuombei hilo.
Kwa mfano.
Kwa mfano umekamatwa leo na labda na polisi kwamba kuna kitu fulani umefanya, shtaka likaendelea pale, ukapelekwa mahakamani, lakini baadaye ukashinda, au upande wa mashtaka ukaondoa lile shauri.
Shauri.
Sasa pale unaweza ukaenda ukashtaki kwa kushtakiwa bila wale upande wa mashtaka kuwa na ushahidi. Yaani kuna kitu kinaitwa malicious prosecution.
Lakini inabidi
Lakini inabidi sasa uwe na vielelezo vya kutosha na kuna taratibu ambazo inabidi uzioneshe kama wale walikuwa hawana sababu maalum ya kukamata na vitu vingine.
uwe na vielelezo vya kutosha. Kwa hiyo ni mlolongo ambao kimsingi unaweza ukanikatisha tamaa.
Kwa hiyo ni mlolongo kabisa unaweza, lakini mimi ambacho nachokiangalia hapana, tumkatishe tamaa mtazamaji, lakini utaratibu ule, kama wewe ule utaratibu unakubeba katika haki, unapata haki yako.
Lakini hatumkatishi tamaa mtazamaji wetu.
Lakini sasa utaratibu ule wa kushtaki katika mahakama hauwezi ukazuiliwa kwa sababu mtu anafikiri kwamba yeye alikuwa tu anataka kusumbuliwa kabisa.
Sawa sawa. Twende kwa ndugu yetu Abdullah Wajnawi.
Waji na huyu bwana wa Magomeni, huyu nimemuona, ishu yake ni kupata hukumu yake, kupata hukumu ya huyu wanko wake ambaye alianza kwenye swala la uhujumu uchumi, baadaye ikabadilishwa, inawezekana ile ilionekana sio uhujumu uchumi, ni madai, na huyo mtu mwingine akawa ameshinda.
Wa Magomeni. Sawa sawa, hajaipata.
Lakini yeye hoja yake kubwa ni kwamba yale maamuzi hayapati. Akienda mahakamani anaambiwa kwamba haya maamuzi hayapo, nenda kwenye ofisi ya mashtaka. Sasa swala hili liko ni la jumla jumla sana. Kwa mfano sisi labda angetuambia kwamba Majina ya wahusika na kesi na namba ya kesi ni ipi, tungeweza kujaribu kuangalia kwenye mtandao wetu kama huu uamuzi tushawahi kupandisha.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba kwa kutumia namba zile ambazo unazitaja hapa Bwana Abdalla Kulwa, anaweza akapiga simu pale akapata msaada mzuri sana kabisa
Ndio. Sawa sawa. Ndugu yangu Abdullah kutokea Magomeni pale, swali lako ni la msingi sana kama ambavyo maswali ya watazamaji wengine ya ambayo umeyauliza hapa. Lakini chukua hii namba, piga simu waambie kuhusiana na hiyo changamoto ambayo umetueleza hapa ili uipate, kwa sababu hukumu ni haki yake kuipata.
kabisa.
Hukumu ni haki yake, na akipata hiyo hukumu ndo kama ambavyo umesema anaweza akapata nafasi ya kukata rufaa na vitu vingine na marejeo.
Yes, kabisa, na kuona marejeo, masahihisho, mapitio na kuweza kupata msaada wa kisheria, kwa sababu kile ambacho kinasomwa pale mule ndani ndio kinaleta tukio lingine, kwa maana ya kwamba kupata ile haki yako au kupata haki zingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Chukua hii namba 0752 500 400, 0752 500 400, kwa maana 0752 500 400. Piga hiyo namba, waambie umepewa hapa ITV muda huu kipindi kinaendelea, na waambie una changamoto hiyo, na hapo watakusaidia vizuri kabisa, na bila shaka utapata kila kitu kitakwenda sawa. Kama utapata changamoto utatupigia wakati mwingine tukikaa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, kwa maana ya Jumanne inayokuja, lakini nadhani hautapata changamoto yoyote ile, kwa sababu hicho kituo cha call center pale mahakamani kipo kwa ajili ya changamoto kama hizo ambazo wewe imekukumba, na ukipiga pale utapata kile ambacho unakihitaji, kwa maana haki yako ya msingi, kama ambavyo amezungumza hapa Mheshimiwa Kifungu Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani, kwamba hukumu ni haki ya yule ambaye amehukumiwa, ni haki yake kuiona na kuipata, na hiyo ndio inamwezesha yeye kukata rufaa na kufanya marejeo kama kuna masahihisho. Bila shaka hayo yote wewe pia unayahitaji, na nadhani inabidi uyapate, na kwa hiyo piga hiyo namba ili masuala yaende vizuri kabisa. Mheshimiwa Kifungu Mrisho, kaimu mkuu wa maktaba kutoka Mahakama ya Rufani, una lipi la kumwambia sasa mtazamaji wetu kuhusiana na mada yetu hii ya maktaba mtandao na utoaji nyaraka za kimahakama? La mwisho, na lipi la kumwambia?
La mwisho mimi nashauri tu kwamba maamuzi kwa sasa yanapatikana kwa njia ya mtandao na kwa njia nyingine rahisi ya kuweza kupiga simu katika namba hiyo ambayo umeelekeza ndugu mtangazaji Bwana Abdalla Kulwa, kwamba namba hiyo wakipiga basi wanaweza kupata msaada, lakini pia kwa njia ya mtandao www.judiciary.go.tz, na pia wakiingia kule wanaingia maktaba mtandao ambao ni online library, lakini wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye Google akaandika tu Tanzlii, TANZLII na kupata.
Sawa sawa. Ndio. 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 Shukran sana.
Nashukuru sana sana sana.
Shukran sana. Asante sana mtazamaji kwa tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanya kipindi hiki kukufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdullah Kurwa.